Angaza maisha na Saadati TV. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu na mpenzi wa Saadati TV popote ulipo duniani, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu murwa na kitamu kwelikweli. Nimekuahidi sana kukuletea mambo mazuri hapa ndani ya Saadati TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana naye Sheikh Abubakari Kondia, ni katibu wa Almarkaz, ni katibu wa jumuiya ya taasisi kubwa Tanzania, Arazikia Aljania. Atajielezea kwa kifupi. Kuna sehemu tuliachia, hakika tulifika sehemu nzuri kabisa. Na pili, huyu si katibu tu, lakini pia ni mwanahabari, na ndio maana nimefurahika sana kukutana naye na kutupa kisa kizima cha almarhumu shekhe wetu Mti Mkavu. Yeye ndo anafafanua kwa zaidi, wengine wote wanagusagusa tu. Sasa yeye anatupa vitu ambavyo viko sahihi na ambavyo vimenyooka, tunataka kutoka kwako. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika kipindi chetu cha Saadati TV.
Tayyib.
Tuliachia sehemu fulani hivi ambayo watazamaji wangu wameendelea kutoa maoni katika kipindi changu ambacho kipindi kizuri, na wanataka kufahamu sasa.
Naam.
Tuliachia pale kwenye swala la makhalifa kama unakumbuka.
Ndio. Tayyib.
Ehe, kwa hiyo sehemu ya tatu tunafikia makhalifa baada ya mzee kuondoka.
Sahihi. Naam.
Makhalifa anapatikana patikanaje na ni vipi atapatikana?
Aiwa. Sahihi.
Wewe unataka utufafanulie Sheikh, karibu sana.
Kama nilivyosema pia kurudia jina kwa usahihi,
Naam.
naitwa Abubakar Saidi Kondia, ni katibu kitengo cha habari, uenezi, itikadi na mambo ya nje, Tarikatul Qadiria Arrazikia Aljelania Tanzania.
Sawa, asante. Sadakta.
Maka wakati mwingine ukisema katibu inauma, kuna nafasi ya mtu, lakini unasema na kitengo husika, ni balance.
Ala, asante, shukrani sana.
Tulizungumzia Mungu kumukhtari, alhamdulillah, tukatoa shukurani kwa waliokuwepo awali kwa Pwani, Dar es Salaam, tumewashukuru wao walitangulia hiyo, lakini pia tukaangalia makamu ya shekhe kwa mujibu wa twarika na adabu zake mwanaye.
Naam, ndivyo. Ndivyo,
Sasa hapa kuna kitu kingine, shekhe wa twarika ni kitu kingine tofauti.
Sawa.
Tukafikia mahali hapa sasa kwenye taasisi yake, yaani huku kuna miongozo, kuna kanuni zake, taratibu husika, na hasa mambo ya kiroho lazima uyapeleke kiroho zaidi.
Asante.
Tukaondoka huko sehemu, wako watakaojaliwa kuelewa watashukuru, na wako wengine hata hawajaelewa au wameelewa, basi wanaweza akawaipo. Tukasema hapa kwa upande wa taasisi yake, alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi ya Tarikatul Qadiria Arrazikia Aljelania.
Asante.
Hakika barabara hakukuwa na mapungufu wala hakuna mapungufu kwa namna ya mauongozi yake, na katiba aliitazama na alienenda juu ya ile katiba, lakini pia na kamati ambazo zinahusika na katibu pia naye kulikuwepo.
Sawa.
Hapa ni sehemu nyingine sana.
Sawa.
Kwa tafsiri ya kiulimwengu ndipo inafaa watu wawe kamili, sababu katiba ina sheria na kanuni zake.
Asante. Sawa.
Hizi katiba na kanuni zake haziingilii Qurani na hadithi na mwondoko wa mawali. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hii taasisi ina katiba yake na mwenyekiti na viongozi kwa namna ilivyo. Tukasema uongozi wa kitaasisi sio wenye kuongoza twarika ya shekhe,
Naam.
ila uongozi wa taasisi utafata maelekezo ya twarika jinsi ilivyo. Hapa ndo mahali tunahitaji sana watu waweze kutuelewa, kwa maana twarika tangu asili ilipoanza hainaga katibu,
Sawa. Ndivyo.
hainaga mwenyekiti.
Sadakta.
Hainaga naibu wala hainaga kaimu, hapana. Hivi ni vitu viko kwenye taasisi.
Asante.
Sasa lazima taasisi iliwe madhubuti na itrend kwenye system ya kidunia, ni lazima wapate katiba, na katiba ziada ni kanuni.
Sawa.
Lakini ndani ya katiba na kanuni kuwe na watu ambao ni makini juu ya katiba yake na kanuni zake. Tulivyoizungumzia taasisi ni kitu kingine, lakini swali kabla ya kuigusa taasisi, inaonekana makhalifa wanapatikanaje baada ya mwenyewe mkuu wa twarika Mungu kumukhtari.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo si wakati huu kwa tamaa zetu.
Sawa.
Yani kawaida khalifa wa Tarikatul Qadiria Razikia Jilania huwa anatamkwa na shekhe wa twarika,
Sawa.
na shekhe wa twarika ana miongozo yake juu ya kumtamka khalifa.
Sawa.
Watu wote wenye ijazi wanaadabia hiyo, na alipokuwepo yeye alipata muda ambao anataka kulisema jambo, akisema huyu ni khalifa.
Sawa. Sawa.
Samina wa atwana, watu wote wa tarika walishika kwamba tayari shekhe kambai kuwa ni nani?
Sawa.
Kuwa ni khalifa wa tarika.
Ndio.
Sasa hakuna mashakili juu yake. Aliposema hivyo ni kitu kamili kama shekhe wa tarika na watu utii.
Sawa.
Hapa kwenye taasisi kuna maombi kwenda kwake, kwa maana ili taasisi yetu iweze kwenda sawa, kamati kuu au baraza kuu la uongozi kutenganisha twarika, makhalifa, namna ya kupatikana kwake.
Sawa.
Hapa tumezungumzia taasisi na katiba yake na kanuni zake, ambazo hizi zinafata maelekezo ya twarika tangu ilipofanya nini.
Sawa.
Hapa ndio mahali tunataka watu waelewe.
Sawa.
Tofauti ikija taasisi inataka kuongoza ile, unaingilia jambo ambalo lina muongozo wake au ingiliwi.
Sawa.
So ombi kwetu sana ni kujua taasisi ina mipaka yake na kanuni yake, na yenyewe inaitumikia twarika yenye shekhe wa twarika ambaye maelekezo yake ni kamili fi dunia wal akhirah.
Okay. Sawa. Mashallah. Kwa hiyo unataka kuniambia Khalifa, na wewe kwa kuwa mwanahabari mwenzangu, wewe ndio unatupa habari za pale na kutuhabarisha ili taarifa wapate wananchi wote, lakini muridi wote na wapenzi wa twarika.
Hakika
Hakika kwamba watu wasiwe na pupa
taban,
ya uongozi, kwa maana uongozi kama alishausimika mwenyewe itakuwa umesimikwa, na kama haujasimikwa maana yake atapatikana kwa vile ambavyo vile inavyohitajika na twarika.
hayo taban,
Sasa usije ukapupa ukasema ukaenda kukimbilia ukatamani kwamba wewe ndio kiongozi wa twarika au uwe ndio khalifa mkuu pale. Hapana,
la
ukhalifa una wengine wote.
msemaji kuliko tunaona unataka nafasi lakini hujui matumizi yake. Kwa hiyo adabu ya twarika yetu inaonekana itabainika wajuavyo wenyewe wakubwa mawalii.
Asante.
Tunaamini mawalii ni watu ambao waliotangulia mbele ya haki na waliopo pia nao hawa wana muongozo. Hii twarika hii haikuachiwa nafasi ya kutiwa mawazo ya kibinadamu haraka haraka, kwa sababu ingetiwa hivyo tungeanza mikakati, tunapangia twarika Said Al-Ghawth Abdul Qadir Jilani, Said Abdul Razak, unaipangilia vile wakati na kanuni zake.
Yani kadi sallallahu alaihi. Ndio.
Watu kathrat nufuta lana maratibi inda ala tasawufi, wamesema maneno kama haya, na ndio maana tafsiri za vitabu vya twarika sio vya mchezo mchezo.
Naam. Mashallah.
Nipende kusema na Sadat Online kwa sababu kwanza na feel moyoni wamelenga mambo kama haya, na mnajitoa, mnatuvumilia katika mazungumzo yetu, na mnatamani kujua kwa undani bila kuchoka.
Ndio. Asante. Asante. Jazakallahu khair. Asante.
Ukweli Tarikatul Qadiria Razikia Jilania kutoka kwa Said Abdul Razaki haijapewa nafasi ya kuijadili mipango yenu nyie iende.
Naam.
Utafata kanuni na sheria na taratibu zake zilizowekwa fi dunia wal akhirah, tangu muda uliopita, uliopo na ujao, haina kusanya. Kwa hiyo tukae tutulie, makhalifa wafanye kazi za shekhe walizofanya nini.
Mashallah. Asante. Walizoachiwa.
Utakapotokea unaliongoza jambo, hii sasa ni asirari ya mabwana wakubwa.
Asante.
Tukiachiwa hivyo, hata wewe utataka tuwe shehe wa twarika kwa sababu unaipenda nini twarika.
Wewe shehe. Twari.
Lakini je, zile CV za shekhe wa twarika zimekaa sawa?
Kullu tarika salaka ila Allah, tarika zote zinakwenda kwa nani? Kwenye njia ya Mwenyezi Mungu.
Kwa
Binakshabandi wana taratibu zao, Uwesia wana taratibu zao, ukienda Ramia ndio hiyo hiyo wana taratibu, Kadiria inakaa vizuri, Askaria wana taratibu zao, lakini ya Razkia hii, subira, shikeni adabu, fuateni utaratibu, chuma kitanyanyuliwa kinaonekana bila wasiwasi, na usipotii ni umekataa tu, lakini ukitii umefanya nini?
Sahihi.
Nafikiri hapo nazungumza kwenye maeneo magumu ambayo watu wanaugomvi nayo.
Asante sana. Yani hapa nimekutana na chuma. Mimi simwiti katibu, mimi nitamuita mkurugenzi wa habari wa taasisi hii, kwa sababu ni mkubwa sana, hana tufafanulia. Lakini kama usipoelewa hapa, wewe huwezi kuelewa tena. Kwa hali hii hapa sasa hivi, usipopalikia uongozi, kuwa na subra, hakika utafanikiwa siku zote.
Yeah.
Ndio maneno ya mheshimiwa hapa. Mimi nimefurahi sana.
Shukrani.
Saadati inapenda kupekenyua kupata vitu, lakini mimi nikwambie, Allah amejalia
Afya. Na
kabla mzee hajaondoka, sisi ni watu wa mwisho kunywa tarika.
mnaweza kuwa wa kwanza.
Alhamdulillah, tulifika Magomeni kwa kijana wake, hakika sisi tumekunywa tarika.
Ndiyo. Na
Kwa hiyo tunashukuru, tumepata baraka za shekhe, tunashukuru sana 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 katika hili.
ijazi. Taban.
Lakini mtazamaji wangu, bado tunaendelea na kipindi chetu. Maswali ambayo nitamuuliza hapa ya kimtego, na huyu bwana anapenda kuchomoa chomoa, lakini anakuja baadaye anatuweka sawa. Sasa mimi nataka utufafanue sehemu hii moja hii.
Naam.
Twarika ya Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam pamoja na Pwani kuna zawia nyingi tu,
Sawa sawa.
lakini zawia hizo si zile ambazo ziko sehemu ambazo rasmi. Nikizungumza rasmi ni kwamba watu wanamiliki wao kama wao,
Sawa. Sawa.
lakini nyingi zilizokuwepo labda sijui Kigamboni hapa Dar es Salaam, sijui Magomeni, wapi Kalaniwa, hazimilikiwi na wahusika
Sahihi.
kama ilivyokuwepo na ya Sarasara au Tegeta kwa Darwesh Idi.
Sahihi.
Wewe unazungumziaje hizi twarika ambazo zisiokuwa na mamlaka wenyewe kuwa na sehemu? Kwa sababu ninapozungumza hivyo leo wakishahamishwa pale, ina maana pale zawia hamna. Nataka unipe ufafanuzi hapo.
Na bismillahir rahmanir rahim ni katika vipengele vinahitaji kumwomba Mungu sana kujibu, na Mwenyezi Mungu atatujalia.
Allahumma amin.
Tukiwa kwenye system sisi ya tarika ya taasisi, hili tulikuwa ni jambo la kwanza, lilikuwa ni jambo la kwanza, kwa maana ndani ya tarika kuna watu waliokunywa hijazi, lakini pia ni kuweke sawa yafaa niseme kwenye twarika haihofii kwamba umechelewa kunywa hijazi.
Naam. Naam. Sawa. Ala.
Waweza kuwa umekunywa ijazi juzi, lakini ukabeba asirari za watu wa miaka 10 waliopita.
Alhamdulillah.
Yani ili lazima muliweke sawa kwamba walikunywa ijazi siku mingi. Je, mazingatio yake walikuwa nayo? Wanaweza kuwa walikaa na walii wa Mungu, wanaweza wakawa walidumu katika mambo mengi, kwa sababu Sheikh Saleh radhiallahu anhu anasema faman nasaba fi hadhihi shajara, yani anatoa warning, mtu atakayejinasibisha kwenye jani letu, hiyo ni kwenye sile sile, atakayejinasibisha kwenye jani letu la kijani alafu ndani yake akawa sio, yani ana ghilba, ana kinyume kinyume, huyu itaanza kumshukia laana, imeanziwa moja, mbili, tatu, paka na watu wote.
Sawa. Ana. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa ndani ya watu walikunywa ijazi zamani, kuna wengine hawakunywa ijazi kwa ajili ya kudumisha twarika, walikuwa na haja zao, walikuwa na mambo yao binafsi, naye hawakukosa, kwa sababu hiyo ni bahari ya kuhitajia kwenye twarika.
Allahu akbar.
Mashehe wa twarika ugawa wanapogawa.
Sawa.
Hapa kabla sijaenda, kwanza nikwambie kunywa ijazi juzi si kwamba umechelewa.
Naam.
Inawezekana utapata asirari kuliko yule msanii alikuwa ndani ya twarika kinyume kinyume na mambo yake tofauti, ukamzidi. Kwa hiyo kupata ijazi tu tayari ni alama na unapokelewa na mtandao wa mawalii vizuri sana. Kwa hiyo msijione kuja nyuma, si tuweza kuwa tulikaa na bwana mkubwa muda mwingi nikakwambia kuna Kiswahili unamsikia na kumuelewa, lakini hujui tafsiri ya maneno yake.
Allahumma amin. Allahumma amin. Sawa sawa.
Tukatoa na mfano akisema hivi, mimi sasa ni mzee, mimi sasa ni mzee.
Sawa.
Amuoni kama yani, anaweza kwambia haoni kama nimechoka, ina maana ujue tafsiri. Tunamshughulisha wakati sio, ni wakati wa kumpumzisha, aangalie tunafanya nini, approve mambo yake.
Sawa.
Tafsiri ndo zinakuwa hivyo. Hakika Mwenyezi Mungu amjalie, alikuwa akitumia hivyo, hajabadilika.
Nakuelewa sana.
Kama ataongea kwa ugumu ni ugumu, lakini omba Mungu akujalie. Sasa sehemu hii ambayo umekuja hapa,
Ndio. Naam.
ukiainisha vizuri, sahihi,
Fafanulie vizuri kuhusu hizi twarika ambazo hazina makazi maalum. Nataka uje kunifafanulia vizuri kipindi kijacho inshallah.
inshallah.
Watazamaji wangu na waaga, panapo majaliwa, kipindi kijacho endelea. Niko na Sheikh Abubakar Said Kundya kutoka makao makuu. Huyu ni yani, huyu mimi sisemi katibu, sema huyu nasema ni mkurugenzi wa habari duniani huyu wa Tarika Kadiria Aljerania. Bye bye, wakati mwingine. Angaza Maisha na Saadati TV.